Mtazamaji wa Maisha Safari Channel, karibu sana katika channel yako hipenda ya Maisha Safari. Kama bado hujasubscribe basi subscribe, pia bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata habari zetu pale tunapopost. Leo tutazungumzia au tutagusia kidogo kuhusiana na baadhi ya waendesha bodaboda au waendesha magari wanaovunja sheria barabarani, halafu wa raia kuwaingilia kati na kuweza kusababisha ugomvi mkubwa baina ya polisi na raia. Nazungumza hivyo kwa maana hapa ajali iliyotokea juzi hapo Mwenge, hapo mawasiliano hapo, ambaye ya bajaji kuungua imetokana na bajaji ule kuonekana na askari anaendesha katika barabara ya mwendo kasi na askari kumsimamisha, lakini bajaji kakataa. Matokeo yake kaendesha bajaji kwa kasi, basi askari kamfukuza, ikaenda mpaka Mwenge, bajaji ikadondoka. Sasa baada ya kudondoka, katika kuinyanyua upande mmoja, dereva kuchukua, yule askari kachukua funguo ili aendeshe, dereva ataifuata kituoni. Basi ile bajaji mafuta si yalifloti, bajaji ikawaka. Kwanza niseme hivi, cha kwanza kabisa, dereva wa bajaji, wa gari, wa pikipiki, wa bodaboda huruhusiwi kuendesha chombo chochote barabarani bila kuwa na vitu viwili au vitatu. Isipokuwa sasa hivi watu wanachukuliana kama binadamu tu, lakini tukiamua tufuate sheria hasa hasa za kiserikali, unakuta kuna watu wengi sana au dereva wengi sana bodaboda hawataendesha. Cha kwanza kabisa, sheria ya mtu kuwa dereva barabarani akiendesha chombo chochote cha moto, cha kwanza kabisa lazima awe na leseni. Hiyo first rule, yani regulation ya kwanza kabisa, lazima awe na leseni. Na ndio maana ukienda kampuni yoyote, iwe ya Wahindi, iwe ya China, iwe ya Wazungu, ukisema mimi bwana najua kuendesha gari, cha kwanza anachokwambia leseni. Yaani leseni ndio permit yako wewe kuendesha gari katika sehemu husika. Na leseni inaambatana na baada ya mafunzo mtu kupata katika VETA sehemu fulani, katika VETA mafunzo rasmi ambayo yanaidhinishwa kwa muda maalum, anajifunza katika chombo hiko cha moto, ndio baadaye akifuzu anapewa leseni. Baada ya kujifunza mafunzo, baada ya kupata sheria zote za barabarani, ndio anapewa leseni. Lakini sasa hivi kuna madereva ambaye asilimia kubwa ya madereva wanapata vyeti, wanafoji vyeti, wananunua vyeti, wanaenda kuchukua leseni au wanajifunzia mtaani. Mi dereva aenda kujifunzia leseni, anapewa leseni, ndo matokeo yake ndo haya. Lakini barabarani dereva yoyote lazima umtii trafiki. Yaani polisi yoyote barabarani lazima dereva umtii. Akisema simamisha gari hapo hapo, dereva shuka njoo, inatakiwa umtii. Usipomtii, kwa maana ya kwanza ya kwamba umevunja sheria. Ya kwanza kabisa umevunja sheria ya kutomtii chombo cha usalama, ya kutotii chombo cha usalama. Sasa basi, asilimia kubwa ya sasa hivi na sisi abiria tunatamani tukitoka kazini tuwahi nyumbani mapema. Kwa maana hiyo, dereva anapohama katika barabara yake husika akaenda barabara isiyokuwa husika, sisi abiria tunafurahi. Lakini akisimamishwa, akipewa cheti chochote, hakuna hata shilingi hii moja tutakaomsaidia dereva alipe, wala konda yake. Hakuna hata shilingi moja tutakayemsaidia dereva au konda alipe ile faini. Kwa maana hiyo, dereva na konda hawajui kama abiria vichochezi tu. Kuchelewa kwako wewe kufika nyumbani hakusababishi dereva avunje sheria. Cha kwanza kabisa, tuwe makini katika barabara tunazoendesha. Kwa mfano kama bodaboda, bodaboda mara nyingi sana wanavunja sheria, wanapiga long overtake, yani wanapiga overtake upande baada ya upande wa kulia au upande wa dereva, upande wa ndani ya barabara, wanapiga upande wa pembeni ya barabara. Kama ile overtake kama ile ni mbaya sana, hatari sana. Lakini cha kushangaza, hata abiria aliyepandishwa kwenye bodaboda hata halalamiki, kwa sababu anataka kuwahi, hajui kama ile kwake hatari. Kama dereva wa chombo kikubwa akirudi pembeni kidogo kwa bahati mbaya, maanake anakutana na ile dereva, anasema asa hapo hapo, anakwambia umenichomekea, wakati yeye ndo kaanzisha ile sababu ya yeye kupata ajali ile. Dereva unapoingia katika barabara yoyote bila ruhusa, Maanake unajenga hatari. Cha kwanza kabisa unahatarisha maisha ya magari mengine au chombo cha usafiri kingine za bodaboda au bajaji kinachoendeshwa katika barabara husika. Cha pili unasababisha foleni. Cha tatu unajiona wewe unataka kuwahi hali ya kuwa wenzako wengine kama hawahitaji kuwahi. Je, wote wa upande huo mkihamia upande wa pili inakuwa mbaya sana. Hiyo la kwanza. Lingine, kwa nini dereva usimtii trafiki? Dereva, kwa nini unaendesha upande huu? Kosa nini? Toa maelezo ya kutosha. Lakini sasa hivi asilimia kubwa madereva wanaangalia tu trafiki yupo maeneo hapa, hayupo, katoka kwenye barabara yake anaingia kwenye barabara ya mwendo kasi. Je, gari ya mwendo kasi ikipita, basi la mwendo kasi likipita likigonga, kosa la nani? Anaanza watu raia mema wanaanza kumkamata dereva mwendo kasi, wanaanza kumpiga, kumbe sio kosa lake. Tusiharibu sheria kwa sababu ya tutaonewa huruma. Na sababu maalumu ya mtu kutoka kwenye nani, kutoka kwenye barabara yake kwenda kwenye barabara nyingine, kuwe na sababu maalumu kutoka kwa vyombo vya usalama. Kwa mfano, kama serikali ikitangaza leo hii barabara fulani itatumika kwa muda fulani na magari fulani ili kuzuia foleni katika sehemu fulani, hiyo barabara hata kama hairuhusiwi, ila ikiwa imepewa ruhusa hiyo, basi inaruhusiwa kupita. Kingine, kuna baadhi ya magari ambao yameruhusiwa kupita barabara zote nahisi. Kwa mfano kama ambulance. Ambulance ni emergency case ambayo inaruhusiwa kupita hata upande wa pili wa gari zinakotoka upande mwingine. Anaruhusiwa kupita barabara yote isipokuwa upande ambaye anaweza akawahisha mgonjwa tu au upande ambaye anaweza akawahi kwenda kuchukua mgonjwa. Kingine, msafara wa serikali hasa kwa mfano wa rais, waziri, huyo anaruhusiwa kutembea. Kuna baadhi ya njia anaruhusiwa kutembea hata isipokuwa na, kwa sababu yeye anaweza kataka kuwahi kutokana na emergency case ya sehemu husika anayoenda. Na kingine, na yeye anaweza kai kwa sababu haiwezekani rais, yani inafaa kipindi lazima kuwe tofauti wa rais au waziri mkuu na makamu wa rais na raia wengine, yani haiwe matabaka lazima yawepo. Yani hata zamani, sio sasa hivi, hata zamani matabaka lazima yawepo. Kwa maana hiyo mimi niwasisitize tu vijana wenzangu, sisi tunanunua magari sasa hivi, wale madereva bodaboda, madereva wa bajaji, madereva wa costa, tusipende kuvunja sheria halafu tukisemwa wanaonekana kama matrafiki wabishi au wakorofi. Unaingia kwenye barabara ya emergency kama muda huo imeruhusiwa. Barabara kuu inatembea haina faini yoyote, unakuta kosa inaingia kwenye barabara ya emergency kwa sababu inataka kuwahi stand, yeye pengine kuna kosa, pengine wanafukuzana, anataka ampite. Au kuna siku moja nilikuwa natoka Mwenge, nilikuwa naona kuna baadhi ya bodaboda walikuwa wengi, walikuwa wanabeba, kuna kosa ilikuwa anabeba maiti. Sasa ile ilikuwa na bodaboda wengine ambao walikuwa wanaendesha ule msafara wa Costa. Kwa maana hiyo wao walichofanya baada ya kufika maeneo ya ile njia panda kuingia Kawe pale mbele ya bondeni pale Mbezi Beach, mbele ya bondeni juu kidogo mbele ya bondeni pale, kama unatoka Lugalo njia panda kuingia Kawe, wao wamehama upande wao, wameenda upande wa pili, walikuwa wanaelekea Bagamoyo. Baada ya kuelekea upande wa pili, wanasababisha foleni za upande wa pili bila kuwa na sababu yoyote, bila kupata kibali kutoka serikalini. Sawa, nyinyi mna maiti, nyinyi bodaboda wengi, lakini mna kibali imetoka serikalini. Kwa hiyo hiyo inakuwa sababu mojawapo ambayo inasababisha watu wanavunja sheria pasipo na wao wenyewe kujitambua, halafu wanasema serikali au wanasema matrafiki kwa ajili ya wao kwa minadhiri ya sababu fulani pengine, au walikuwa wanataka kupata faida fulani. Kwa hiyo hiyo inakuwa emergency case au inakuwa kesi nyingine, halafu wakisema raia wanashutumu serikali. Na kwa bahati mbaya tu ule msafara umezuiliwa na Field Force. Wale nadhani wameadhibiwa au wameonyeshwa njia sahihi ambayo watakiwa wapite. Hata kama unasafirisha maiti, omba kibali, omba msafara wako wewe usimamie na serikali, upite kihalali, hapo inakuwa safi kabisa. Tusivunje sheria ili mradi baadaye tuonee huruma au kuna raia wengine wanatuonea huruma. Hapana, serikali ina mipaka yake, na sio wafanyakazi tunataka kuwahi. Tusitaki kuwahi kwa kuvunja sheria, tutaki kuwahi kwa sheria maalum, tutaki kuwahi kwa vibali maalum tunaopita njiani tunaopita. Kwa hiyo nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe Maisha Safari Channel, basi subscribe ili wa kwanza kupata habari zetu pale tunapoziposti. Kwa leo mimi kwa jina naitwa Asham Islam. Kama ukitaka kunifollow, kama una kipindi chochote, kama una simulizi yote mzuri, ni follow katika Akaunti yangu ya Instagram Asham TZ, TikTok Asham TZ, Facebook Asham TZ. We niambie maneno yote, mimi nakufuata yokote. Kama una historia yoyote, una visa, una mkasa, tupo pamoja. Kwa leo tuishie hapo.
Usisahau kusubscribe, bonyeza alama kengele, kulike, kushare na ucomment ili uwe mwanafamilia bora wa chaneli hii ya Maisha Safari Channel. Maisha Safari Channel, always be available